Ni mchezo wa aina yake, Mtibwa dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wote hawa wana majeraha, lakini Mtibwa amejeruhiwa zaidi. Nazungumzia pambano ambalo limekwisha, kwa maana kwamba katika michezo yake mitatu wameweza kufungwa, lakini mmoja ametoa sare. Simba katika michezo yake minne, tukilinganisha ya huku na huku, manake Simba ana advantage nzuri zaidi kuelekea katika pambano hili, manake ameshinda michezo mitatu kati ya minne na baada ya hapo amefungwa mmoja wa mwisho dhidi ya JKT Tanzania Mafande katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Hii leo Simba wanaingia katika mchezo huu wakiwa na kumbukumbu hiyo nzuri ya kuwa na michezo hiyo na kushinda, lakini wakiwa na kumbukumbu mbaya na hasira ya kujeruhiwa dhidi ya JKT Tanzania. Lakini pia Mtibwa Sugar wanaingia wakiwa na kumbukumbu nzuri ya matokeo waliyopata mara ya mwisho walipokutana na Simba, lakini pia wanaingia wakiwa na kumbukumbu mbaya ya matokeo ambayo wameyapata kwa siku za hivi karibuni katika Ligi Kuu Tanzania Bara, wakiwa wote wako katika mzunguko wa pili. Simba wa mchezo wao mzunguko wa pili wa kwanza walianza vibaya kutokana na namna ambavyo waliweza kufungwa na JKT Tanzania, lakini kwa michezo mingine yote ni kwamba unakuwa ni mchezo wa pili kufungwa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ukiunganisha na ule wa Mwadui Football Club waliopigwa nyumbani ikiwa ugenini, lakini hii wakipigwa wakiwa nyumbani, yani unafungiwa nyumbani kwako. Na sasa Mtibwa Sugar yeye anaenda kukipiga na Simba hii leo saa 10 za jioni, akiwa anafahamu vyema kabisa kwamba Simba anahitaji matokeo mazuri zaidi, lakini pia Mtibwa anahitaji matokeo mazuri ili kuweza kubadilisha kile ambacho kimeendelea kumtokea kwa siku za hivi karibuni, ikiwa ni mjadala ambao umekuwa ukiulizwa hapa na pale, kwa sababu watu hawajatazamia kuweza kuiona Mtibwa ya aina hiyo, kwa sababu ikumbukwe ilianza msimu vibaya, lakini ikaja ikarekebisha baadhi ya makosa, ikaweza zaidi kuwafunga Simba kuna Kombe la Mapinduzi, lakini baada ya hapo ni kama wamerejea tena katika hali yao, kwa maana kwamba kwa sasa hivi si mvua si maji, ni peche peche, yani wamefungwa michezo mitatu mfululizo, wametoa sare mchezo mmoja. Kwa hiyo hali yao sio nzuri sana kuelekea katika pambano hili la hii leo. Lakini mwalimu pia Sven Lwadek Van Broek kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, yeye ametia neno kwa maana kwamba kueleza namna na jinsi ambavyo wamejiandaa kuelekea katika pambano hili la hii leo, kwa maana kwamba nini ambacho yeye anataraji kukifanya, mabadiliko katika kikosi yatakuwa ya aina gani, tukishuhudia baadhi ya wachezaji waliosafiri akiwemo Deogratias Kanda ambaye alikuwa majeruhi, lakini pia tumemshuhudia Yusufu Mlipili ambaye kwa siku kadhaa baadhi ya mashabiki walikuwa wakimuulizia na sasa inawezekana akaanza katika pambano hili la hii leo. Lakini hakuna sababu iwe ni hali ya uwanja, mvua, jua au mwamuzi wa mchezo wa hii leo, haipaswi kuwa sababu. Ni ushindi pekee ndio tunahitaji na tuna kazi ya kuhakikisha tunafanikisha hilo. Kocha mkuu Sven Lwadek Van Broek akieleza mchezo huu wa hii leo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa Sugar, na ni moja kati ya pambano ambalo litakuwa na mvuto aina yake, kwani hakuna mwenye uhakika kupata matokeo kati ya timu zote hizi mbili ambao zinakutana, licha ya kwamba Mtibwa yuko nyumbani, lakini amekuwa hana matokeo mazuri kwa siku za hivi karibuni. Mastraika wanne wa Simba Meddie Kagere, Deogratias Kanda, John Raphael Bocco na Ibrahimu Jimmy Gomba msimu huu wamefunga jumla ya mabao 18 ikiwa ni asilimia 46 ya magoli yaliyofungwa na timu hiyo kwa msimu huu. Hii inamaanisha kwamba asilimia 54 ya magoli ya Simba msimu huu yamefungwa na viungo pamoja na mabeki, ikiwa ni tofauti na msimu uliopita ambako Okwi John Raphael Bocco pamoja na Kagere walifunga asilimia 75 ya magoli ya Simba. Nini ambacho unadhani kimetokea? Kwa nini magoli mengi ya Simba yamefungwa na viungo kuliko mastraika chini ya Lwadek Van Broek katika msimu huu 19-20 na hasa hapa baada ya kuichukua timu hiyo? Lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho kinawapeleka Simba katika pambano hilo wakiwa na nia ya kipekee ya kuhakikisha kwamba wanapata matokeo kwa siku za hivi karibuni. Lakini pia wachezaji wote ambao wamefanya mazoezi, ambao walisafiri na timu na kufika Morogoro wakiwa salama, ni kwamba wameonekana wenye hali nzuri licha ya changamoto za hapa na pale, ambako mwalimu Sven ni kwamba alijiunga na timu hiyo ikiwa ilisafiri bila yeye, ikimwacha Dar es Salaam na kuelekea Morogoro, na mara baada ya hapo alielekea Morogoro, nazungumzia mji Kasoro Bakari, na akaungana na timu hiyo katika mazoezi yaliyofanyika hiyo jana jioni kujiandaa na mchezo wa hii leo. Na baada ya hapo timu imedhibitiwa ama imethibitishwa kwamba iko timamu, fit kalkit kuelekea katika pambano hili la hii leo ambalo ni la aina yake kwa pande zote mbili. Nazungumzia upande wa Mtibwa, lakini pia nazungumzia upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaingia kwenye pambano hili wakiwa na kumbukumbu hizo nilizokueleza kwamba wamefungwa dhidi ya JKT Tanzania, lakini Wakifahamu fika kwamba waliowaondoa katika fainali za Kombe la Mapinduzi walikuwa ni hao hao ambao wanakutana nao katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa ni mchezo wa pili wa mzunguko wa pili wa Ligi Kuu, lakini pia ni mchezo wa 21 wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2019 2020. Mwalimu ana nafasi gani katika pambano hili ambako pia tumeweza kushuhudia vuguvugu lilochukua nafasi kwa siku za hivi karibuni kwenye michezo mbalimbali, lakini pia wako baadhi ya wachezaji ambao watakosekana katika pambano hili ambao wamesalia Dar es Salaam katika kuhakikisha kwamba hawa hawatakuwemo katika pambano hilo, ambako kati kocha mkuu Sven Luadic Van Broek akiwa kwenye pressure kutokana na kuwekwa kiti moto kwa timu hiyo na kushindwa kucheza vizuri na weekend tena kupigwa goli 1-0 dhidi ya JKT Tanzania. Kocha huyo ameandika siri yake ya kupoteza mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kocha huyo Sven amesema wapinzani wao wali wazidi baada ya kukosekana kwa muunganiko wa mabeki kiungo, lakini pia akisema hiyo haitokani na kwa vile labda Mzamiru Yassin na Erasto Edward Nyoni hawapo kikosini, sio tatizo la kumfanya apate kisingizio, isipokuwa timu nzima inasumbuliwa na majeruhi. Kocha huyo kutoka Ubelgiji yeye amesema sasa kikosi chake kinapitia changamoto kubwa ya kuwakosa nyota wake, lakini hawezi kukataa ama kuweka wazi kuhusiana na mchezaji mmoja mmoja kwamba kukosekana kwake ndio tatizo kupoteza pambano hilo, ila kwamba imekosa muunganiko wa eneo la nyuma, nazungumzia na eneo la katikati, nazungumzia mabeki pamoja na eneo la midfield, nazungumzia viungo. Lakini hata hivyo katika mchezo ule ambao ulichezwa dhidi ya JKT Tanzania, anasema watu tulijaribu kufanya mabadiliko eneo la kiungo na kutengeneza nafasi nyingi. Nimeona sura ya tofauti na mashabiki, lakini timu ina tatizo la majeruhi. Alipoulizwa kama kuwakosa kwake kina Nyoni na Mzamiru ni ishu kubwa, yeye amesema anawakosa wachezaji wengi walio na matatizo kama Miraji Athumani, Shomari Kapombe, Rashid Juma, kina Erasto Nyoni ambao walikuwa wagonjwa na majeruhi. Mzamiru Yassin aliumia tangu Januari, atarudi wiki chache zijazo. Miraji aliumia akiwa na timu ya Taifa Stars, akajaribu kurejea lakini hajafiti sana na anaweza akawa nje tena kwa wiki kama 4 hivi, nazungumzia mwezi au na zaidi, huku Erasto Nyoni atarejea siku 10 zijazo. Kapombe na Rashid Juma wao walikuwa wanaumwa lakini sasa wako vizuri na wameunganika na timu katika mazoezi yaliyofanyika jioni jana kuhakikisha kwamba wanapiga katika pambano la hii leo ambalo wanafahamu fika kwamba wanakutana vizuri na Mtibwa Sugar ambao wana muunganiko mzuri licha ya kukosa matokeo mazuri kwa siku za hivi karibuni. Lakini yote kwa yote ni kwamba kila timu inakuwa na majeruhi na watu wanaoumwa, hivyo kukosekana kwa wachezaji hao haimaanishi iwe kisingizio kwetu. Kila mchezaji anatakiwa awe tayari kucheza muda wote ule. Ndio maana timu yetu tumeenda kujipanga kwa mechi yetu ya hii leo hapa Morogoro, na haya anasema Luadic Sven Vandenbroeck. Lakini kuhusu kuanza kwa mawinga wake wapya Luis Miquissone na Shiza Ramadhani Yahya ya Kichua, amesema amekoshwa zaidi na kiwango cha Luis, akiamini muda mchache atageuka kuwa mchezaji muhimu kikosini, na ni mapema mno kuzungumza hili kwa sababu ndio mchezo wake wa kwanza aliucheza dhidi ya JKT Tanzania. Ila Luis mwenyewe anacheza vizuri zaidi ya Kichuya na hilo limeonekana licha ya wote kuonyesha uwezo mkubwa mazoezini. Simba iliondoka katika mchezo huo ikiwa imeweza kuinamisha vichwa chini kwa baada ya kuweza kupata, naweza kusema, kipigo hicho cha goli 1-0. Lakini pia wako Morogoro kwa siku takriban 2-3 hivi katika maandalizi ya mchezo ambako walitua siku ya Jumapili, ambako walitua Morogoro na kucheza, ambao watacheza mchezo huo saa 10 za jioni dhidi ya Mtibwa Sugar katika mchezo huo wa marudiano, huku zoezi ikiwa timu zote zikiwa zimejeruhiwa, wenyeji wakitoka kupoteza mechi tatu ikiwamo hiyo ya juzi dhidi ya Lipuli ambako ili hali Simba ikinyooshwa na mafando JKT Tanzania. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam, Simba wakiwa nyumbani na wanaingia katika pambano hili pia wakifahamu vyema kuhusiana na matokeo ambayo ametoka kuyapata ambayo yaliwaumiza mashabiki, lakini pia yaliweza kuleta pia hata kashikashi kwa kocha mwenyewe baada ya kuingia kwenye sekeseke hadi kuitwa kwenye bodi kujadiliwa na kuulizwa masuala kadhaa kuhusiana na mwenendo wa timu, lakini pia Inawezekana ikawa ndo mchezo pekee ambao pia anapimwa vizuri pia Sven Vandenbroeck, na ukawa ni mchezo kipimo kwake kuendana na namna ambavyo amekuwa na matokeo yasiyoridhisha kwa siku za hivi karibuni kwa pande zote mbili. Lakini kwa upande wa Sven nadhani itakuwa ni ngumu zaidi kama atapoteza pambano hili la hii leo dhidi ya Mtibwa Sugar kwa sababu ya aina ya masharti pamoja na vigezo ambavyo nadhani amepewa na kuwekewa na wapinzani pamoja na bodi yake. Lakini uwezo wa wapinzani wake, nazungumzia Mtibwa, sio haba. Wanaingia katika pambano hili nao wakiwa na rekodi nzuri ya kuweza kucheza na Simba. Licha ya pambano lililopita katika mzunguko wa kwanza Simba alipata ushindi, lakini pia Simba alishindwa kupata ushindi katika Kombe la Mapinduzi, nazungumzia fainali, yani ile man to man, one to one, nazungumzia kwenye fainali. Lakini wanaingia kwenye pambano hili la mzunguko wa pili, likiwa ni pambano la pili kwenye mzunguko wa pili, likiwa ni pambano pia la 21 kwa timu zote katika ligi kuu msimu 2019 pamoja na 20, na naamini unafahamu vizuri sana kuhusiana na rekodi za timu zote hizi mbili. Upande wa Simba ambao wenyewe wamekuwa bora sana kwa upande wa tangu kuanza kukutana na Mtibwa Sugar. Kwa tukiangalia mapambano ya mwisho, Simba wako juu zaidi kwenye rekodi hizi za kutazamika, yani kuangalia moja kwa moja unaona tofauti iliyopo. Lakini yote kwa yote tusubiri, naamini dakika 90 nani ambaye atafanikiwa kulala mpaka saa 9 za jioni na kusahau kwamba kuna kuamka na kuwahi kwenye majukumu mengine. Je, ni Simba ama ni Mtibwa? Yanamaanisha nani atapata ushindi kati ya timu zote hizi mbili yatakayompa kiburi cha kulala mpaka siku inayopitiliza ya kesho yake? Hapo tutasubiri kuona. Je, ni Simba ambaye atakata miwa ya walimaji, nazungumzia wakulima, ama ni mkulima ndiye ambaye atalinda shamba lisiliwe na mnyama Simba? Tusubiri kuona, dakika 90 zitaamua kati ya hawa wawili nani atakaibuka shujaa zaidi. Langu jina mimi naitwa Kevin Novat, hakikisha una subscribe. Mara baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Baada ya kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, unabonyeza alama ya kengele ili kupokea taarifa ama ujumbe tu pale ambako taarifa inawekwa kwa muda mwafaka. Lakini unaendelea kutengeneza familia kubwa sana ya Dream Online TV, na mara baada ya hapo utapata uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani za kimichezo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Hakikisha una yaacha maoni yako kadiri utakavyokuwa umewiwa kuweza kuyaacha, lakini usitoke nje ya haya ambayo umeyasikia kutoka hapa.
Ni mchezo ambao utakuwa wa aina yake. Mtibwa pamoja na kufanya vibaya, tunakiri tumekuwa na matokeo mabaya toka turejee tukitoka kule visiwani Zanzibar. Michezo minne mitano ambayo tumeicheza tukiambulia pointi moja. Sio matokeo mazuri kwetu, ni matokeo ambayo yametuumiza sana mashabiki, uongozi mzima wa klabu ya soka Mtibwa Sugar. Hatujakata tamaa na matokeo ambayo tumeyapata. Tunafanya jitihada zote kuwarudisha vijana mchezoni. Tunafahamu tunacheza mechi muhimu, mechi ambayo ni ya kisasi. Simba watataka kuonyesha kwamba ilikuwa bahati mbaya kulitwaa, walishindwa kulitwaa kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar. Imeuma kweli kweli kwa Simba, na atatoka huko vichakani kama Simba ambaye amejeruhiwa kutaka kuwavaa wakatamiwa, kuhakikisha kwamba analipiza kisasi. Naamini bado tunaamini kikosi kuwa bora, lakini kwa Simba huyu ambaye tulimchapa pale Amani Zanzibar, najua na maumivu, ametoka kupoteza dhidi ya Tanzania JKT uwanja jijini hapa Dar es Salaam. Nimekuwa shuhuda wakati Simba akiondoshwa akifungwa na JKT Tanzania. Naamini ametoka na kucha zimemchomoka, anataka kuwavaa wakatamiwa. Si tutawapeleka kwenye bloku za miwa, wasitegemee kwamba ushindi wataupata kirahisi. Matokeo ambayo tumeyapata michezo kadha yametuumiza, lakini hatutakubali raundi hii ya pili kufanya vibaya. Pamoja na tumeanza vibaya, tutaanza kupata pointi 3 kwa Simba.